Ngoja niseme swala moja kuhusu elimu ya juu Tanzania. Kwanza tunashukuru sana sekta binafsi kwa kushiriki katika elimu ya juu. Lakini yapo malalamiko dhidi ya TCU. Ni wakali sana. Wamefungia kozi yetu. Mimi nimesikia hapa mmesema mnashirikiana nao vizuri sana na Profesa Kihapo ameitwa mchungaji hapa. Nimesikia. Kwa hiyo hapo wanafanya kazi na TCU vizuri. Kwa wale wanaolalamikia TCU, ngoja niwaambie. Tukicheza na ubora wa elimu tutaua nchi yetu. Hatutofanya mchezo kwenye ubora, hasa elimu ya juu. Vipo vyuo vingine binafsi, ili wawe na wanafunzi wengi na wapate mkopo, wanamwaga GPA tu. A, GPA 4.5, 4.6, ili wanafunzi wafurahi na wengi waende kusoma kule. Mimi nilikuwa nafundisha economics University of Dar es Salaam. Tuko chuo kimoja, wanaokuja wana 4.5, 4.6, 4.8. Wanaingia masters pale wanafeli. Tunajiuliza what's going on? Wanafeli. Sisi wa kwetu wenye 3.6 wanapita, wale 4.6 wanafeli. Tukasema hapana, hatuwezi kwenda hivi. Management ikasema hawezi kubagua vile. Tukasema jamani, sisi tuna watu wakifeli mnatulalamikia. Baada ya mvutano tukakubaliana tunaweka kota kwa vile vyuo. Hatuviamini. Na niseme hili na nisema hadharani, wakati muda mfupi kabla sijaondoka kupelekwa hazina na Mheshimiwa Dr. Jakaya Kikwete kwenda kwa naibu katibu mkuu, nilipigiwa simu na taasisi moja ya serikali, sitahitaji, nikiwa mkuu wa idara ya uchumi, akaniambia tunataka kuajiri watu wenye takwimu na uchumi. Sasa tunaomba nyie ndio mfanye interview, mtangaze hapo chuo kikuu cha Dar es Salaam. Nikamwambia sitaleta ugomvi, ngoja tutangaze vyuo vyote. Anasema hapana, hamjaelewa. Kuna vyuo, kuna GPA kubwa sana, na watoto wanaosoma kule kwa sababu ni private, wazazi wao wana pesa na wana connection. Wanaweza kupiga simu, mwanangu ana GPA ya 4.7, mbona hujampa kazi? Kwa hiyo wakasema sisi tunataka tu mfanyie hapo kwa sababu tunaona watu wanatoka hapa hata na 3.5, 3.4 wakija huko wanafanya vizuri. Wako watu tumewaajiri na 3.7 wakija huko hawajui wanachofanya. Niliondoka nikaacha hiyo interview. Wakasema fanyeni kwa chuo kimoja tu. Niliuliza kwa nini msitangaze? Akasema mkitangaza nyewe kwenye interview mtawachuja. Ugomvi huku. Baba yake ni Mkenda, Profesa Mkenda. Anaweza kusomesha mtoto private university. Private university imeamua ili pata wanafunzi wengi na mwaga tu bwerere GPA. Haiangalii ubora. Kwa hiyo babake anasema mwanangu ana 4.5 GPA. Atakosaje kwenye interview hii? Kuna upendeleo. Mbona mwenye 3.5 kapata? Vyuo vinatofautiana kwenye quality. Na sisemi vyuo binafsi tu. Kipo chuo cha serikali kimewekwa na vice chancellor mwenye hizi PhD za NGO. Kipo na kinajua PhD hizi. Sisi mtu ukisema una PhD hatuna ugomvi na wewe. Ila ukiomba kazi inayohitaji PhD tutakwambia hey, tuletee hiyo PhD. Ulisoma wapi? Lakini ukitaka kujiita kama mtu akijiita askofu huko kuna mtu anamzuia? Hamna. Akijiita nabii, akisema na doctorate na PhD hamna, hatuna ugomvi. Lakini ukiomba kazi ya umma ambayo sharti lake lazima una PhD, ukija na PhD yako tunakuuliza umepata wapi? Kuna NGO moja ilinipa nikanunua kwa dola 10,000. Hatupokei. Sasa chuo kikuu kilikuwa kikiongozwa na Vice Chancellor ana PhD za kununua. Na wako walimu walikuwa nazo hizo. Na mmoja akawa anajiita dokta, dokta, dokta. Aliomba kazi chuo kikuu cha Dar es Salaam, kwa kule ili kuajiri ulikuwa na present paper. Tukamshika haraka sana. Aliuliza swali moja wakati wa presentation. Hii data yako iliyoleta ni real or nominal? Akasema ni real kwa sababu ni ya kweli, nominal kwa sababu ya pesa.
EC 101, mwanafunzi wa mwaka wa kwanza anajua tofauti ya real na nominal. Hey, tukaanza kumbana. Kwenda kucheki huyu hana PhD, lakini huko anafahamika kama ana PhD na anafundisha university. Kwa hiyo sio binafsi, sikandi hivyo hivyo, kwa sababu hapa nimeona hapa Iringa mko barabara, mko vizuri sana. Nimeona kwa macho yangu. Wala msije mkafikiri nazungumza hapa, nazungumza kwa ujumla. Moja, hatutaki kufanya uzembe kwenye ubora. Kwa hiyo TCU shikia hapo hapo. Na TCU hakutakuwa na shinikizo la kisiasa lolote kwenye kazi za kitaaluma za kuhakikisha kwamba wanasimamia ubora wa elimu. Na hasa kwenye medicine. Na Profesa Ngasapa alikuja kuniona, tumepata breakfast, tumekaa kuongea kidogo, nikafurahi sana. Na nishaongea na waziri mwenzangu wa afya na katibu mkuu, hata kwenye afya, hasa kwenye afya. Na wewe ni mwenyekiti wa Medical Council of Tanzania. Pamoja kuwa na mwenyekiti hapa, nimesema mna Profesa Barabara ambaye ni mwenyekiti wenu hapa. Wako watu wanasoma, wameenda nje, wamerudishwa, wanasoma udaktari online. Online utapata degree. Mtawapa leseni profesa? Hakuna. Wanaenda huko nje wengi, baba zao wana hela. Sasa pressure utaiona hiyo. Kwa sababu wana influence. Au nani hao Medical Council wabaguzi. Anasoma online, yani online unasoma daktari. Madaktari lazima wafanye upasuaji, asimamiwe. Anasoma online. Tanzania sio kapu la kutuletea degree fake hapa. Kwa namna yoyote, ama kuja kufanya medicine or anything else. Ili tutasimama nalo bwana.